Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Madai yatolewa dhidi ya vikosi vya siri Sudan kuwapiga waandamanaji na kuwapeleka kwenye vituo maalum vya siri. Australia itakifungua tena kituo chake kilicholeta utata ikiwemo utesaji cha kuwaweka waomba hifadhi katika kisiwa cha Christmas. Kampeni zikiwa bado zimepamba moto nchini Nigeria, suala la uchumi ambao umetikisika nchini humo umezua mjadala mkubwa miongoni mwao.
Na michezoni, UEFA yakasirishwa na mashabiki. Manchester United na PSG wafunguliwa mashtaka na kutishiwa kupewa adhabu kali baada ya mashabiki wao kufanya vurugu katika mechi yao ya Jumanne.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Upelelezi wa kitengo cha BBC Africa Eye umegundua ushahidi kuwa Sudan inatumia kikosi cha siri kinachowapiga watu ili kukandamiza maandamano katika mji mkuu Khartoum. Raia wa Sudan walianza kuandamana mwezi Desemba mwaka 2018 kutokana na kuongezeka zaidi kwa bei za vyakula, lakini hali hii baadaye iligeuka kuwa ghadhabu dhidi ya utawala wa miaka 30 wa Rais Omar al-Bashir. Mapambano yaliyotokea yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 30. Kitengo cha upelelezi cha BBC Africa Eye kimetuletea taarifa hii inayosimuliwa na Chama Omar Matata.
Machafuko katika mitaa ya Khartoum, wiki kadhaa za maandamano zilikutana na utumiaji nguvu unaoweza kusababisha vifo. Serikali imeziweka kamera za television mbali na maandamano, lakini raia wa kawaida wamerekodi maandamano haya na hatua kali zinazochukuliwa katika simu zao za mkononi. Kitengo cha BBC Africa Eye kimechunguza kwa makini mamia ya video hizi zilizowekwa katika mitandao ya jamii au kupokelewa moja kwa moja kutoka kwa waandamanaji. Vikosi vya polisi, wanajeshi na askari kanzu wamepigwa filamu wakifika kwa haraka na magari yao meupe yajulikanayo sana. Vikosi hivi sio tu vinatawanya maandamano, vinalenga mtu mmoja barabarani au nyumbani. Waathiriwa wanapigwa, wanakokotwa hadi katika motokari na kutoweka. Mashahidi wanasema waandamanaji wanaishia vituo vya siri vya vizuizi ambako wanaendelea kupigwa na wakati mwingine wanakabiliwa na mateso. Wafungwa wa zamani walikieleza kitengo cha upelelezi cha BBC Africa Eye kuhusu kituo hiki karibu na kibasi cha Shendi mjini Khartoum. Mashahidi wengi walitueleza kwamba jengo moja lina seli kadhaa zenye baridi ambamo baridi inatumiwa kama chombo cha mateso. Seli hizi zinafahamika kwa wanaharakati wenyeji kuwa ni friji jokofu.
Niliogopa sana, naogopa kufa.
I was so scared, scared of dying.
Mahala hapo ni pa baridi na pa upweke.
The place is cold and lonely. I thought those were my last moments alive.
Nilifikiri hizo zilikuwa nyakati zangu za mwisho za uhai.
Jengo la friji jokofu sio geni. Tulizungumza na mpinzani mmoja ambaye alisema kuwa alizuiliwa katika seli ya baridi mwaka 2009. Wanaharakati ambao wametiwa kizuizini hapa nao pia wanaelezea kupigwa, kunyimwa usingizi na kuwekwa katika hali za mateso. Msemaji mmoja wa serikali alikanusha kuwepo kwa vituo vya siri kizuizini na alisema kwamba sheria ya Sudan inapiga marufuku upigaji au utesaji wa wafungwa. Aliongeza kusema kwamba maandamano haya yalikuwa sio halali na kudai kuwa baadhi ya waandamanaji walitumia silaha za moto, ikiwafanya polisi kujihami wenyewe. Maandamano yameenea nchi nzima yakileta tishio kubwa kwa utawala wa Rais Bashir. Mamlaka husika zimekimbilia njia za zamani za ukandamizaji, lakini Sudan haijashuhudia ghadhabu ya watu kwa kiwango hiki kwa miaka mingi, na haijulikani wazi kama mbinu hizi za zamani zitanyamazisha machafuko haya mapya. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameonya hatari ya kuingia makubaliano na nchi za Magharibi. Amesema hayo wakati Iran inaadhimisha miaka 40 ya mapinduzi ya Kiislamu. Ni muda mfupi pia kabla ya kuanza kwa mkutano kuhusu Mashariki ya Kati ulioitishwa na Marekani. Wakati huo huo, askari 20 wa kikosi cha ulinzi cha mapinduzi ya Iran wameuawa kwa shambulio la kujitoa mhanga. Polisi nchini Ufilipino wamemkamata mkuu wa tovuti ya habari ambayo imekuwa ikimkosoa vikali rais wa nchi hiyo Rodrigo Duterte. Maria Ressa wa shirika la habari la Rappler ametuhumiwa kwa uchochezi unaodaiwa kufanywa miaka 7 iliyopita. Yeye na shirika lake hilo tayari wanachunguzwa kwa ukwepaji kodi. Uhispania inawezekana ikafanya uchaguzi wa mapema baada ya bajeti ya serikali kushindwa kupitishwa bungeni. Wanaojitenga kutoka jimbo la Catalonia walijitoa katika kuunga mkono juhudi za kuwa na mazungumzo kuhusu hatma ya jimbo lao. Inafuatia siku moja baada ya viongozi wao 12 kuhudhuria kesi ya uasi, uchochezi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Australia itakifungua tena kituo chake kilicholeta utata cha kuwaweka waomba hifadhi katika kisiwa cha Christmas. Waziri Mkuu Scott Morrison ameamua hivyo baada ya kushindwa vibaya sana bungeni. Serikali ilikuwa imepinga sheria mpya itakayowarahisishia wakimbizi kutoka katika kambi za wahamiaji zilizo katika visiwa vya Nauru na Manus wahamishiwe Australia kwa ajili ya matibabu. Bwana Morrison amesema sheria hiyo itaathiri hali ya usalama katika eneo la mpaka wa Australia. Suluma Kasim anasimulia taarifa hii.
Kwa mara nyingine tena, suala la uhamiaji litakuwa ndio shina la kampeni ya uchaguzi unaokuja nchini Australia. Mjadala nyeti na unaweza ukaleta mgawanyiko.
Order. The result of the division is ayes 75, noes 74. The question is therefore resolved in the affirmative.
Huku akiwa amegutushwa kutokana na fedheha ya kushindwa bungeni, waziri mkuu amesema sheria mpya itawarahisishia wahamiaji walio wagonjwa ambao wanazuiliwa katika visiwa vilivyo nje ya Australia kuingia Australia kwa ajili ya matibabu.
Members in the galleries. Matter is resolved in the affirmative.
Jambo hili litaathiri hali ya usalama mpakani na pia kuwashawishi waomba hifadhi wengine waingie Australia kwa mashua. Kutokana na hali hiyo basi, ndio ameamua kufungua kituo kilicho katika kisiwa kidogo kwenye eneo la Australia katika bahari ya Hindi.
We have approved putting in place the reopening of the Christmas Island detention facilities and a series of compounds there, both to deal with the prospect of arrivals as well as doing with the prospect of transfers.
Tumeidhinisha na kuweka sawa kukifungua tena kituo cha kuwazuilia watu kwenye kisiwa cha Christmas Island. Pia kuna viwanja kadhaa huko vya kuwapokelea watu na pia uwezekano wa kuhamisha pia.
Tangu mwaka 2013, Australia imekuwa ikiwakamata wahamiaji wanaoingia kwa njia ya baharini na kuwapeleka katika kambi zilizo katika visiwa vidogo vya Nauru na Manus, New Guinea. Imekuwa ikisisitizwa kwamba kamwe hawataruhusiwa kuishi nchini Australia. Wakosoaji wamesema waziri mkuu anatumia ulaghai na hofu kabla ya uchaguzi unatarajiwa kufanyika mwezi Mei. Tayari imeshaelezewa kwa sheria ya kuhamisha watu kwa ajili ya matibabu ni kwa wale tu ambao tayari wanazuiliwa katika visiwa hivyo na sio kwa wahamiaji wapya ambao hawataruhusiwa kupelekwa Australia.
It's important to note that this legislation is confined to the current cohort of people on Manus Island and Nauru.
Ni vizuri kuzingatia kwamba sheria hii kwa watu wanaozuiliwa hivi sasa katika kisiwa cha Manus na Nauru, na sio kivutio chochote kwa watu kuondoka waliko na kufanya safari ya kujaribu kuingia Australia, kwa sababu hawajazingatiwa kuwa ni sehemu ya sheria hii ambayo imekusudiwa kutatua tatizo la kitabibu kwa suluhu ya kitabibu.
It does not provide any kind of attraction to people to leave where they are and to try to make the journey to Australia because they will not be considered as part of this legislation. This is designed to solve a medical problem with a medical solution.
Umoja wa Mataifa unasema sera za kituo cha kuwazuilia watu nchini Australia ni za kikatili, lakini Canberra inasisitiza kuwa zinazuia watu wanaofanya magendo kusafirisha watu na pia kuokoa watu baharini. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. BBC imepata ushahidi kuwa kumekuwa na vitendo vya uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu vilivyofanywa na maafisa wa usalama wa Sudan katika wiki kadhaa za maandamano ya kupinga serikali. Hayo yamebainishwa na kitengo cha habari za uchunguzi cha BBC Africa Eye. Australia itakifungua tena kituo chake kilicholeta utata cha kuwaweka waomba hifadhi katika kisiwa cha Christmas. Waziri Mkuu Scott Morrison ameamua hivyo baada ya kushindwa vibaya sana bungeni. Hata hivyo, serikali imepinga sheria hiyo mpya.
Ukitaka kuona vitu vya zamani vya sanaa kutoka Afrika, pengine utahitajika kuvitafuta nje ya bara hilo. Ripoti mpya inasema kuwa 90% ya turathi za asili za Kiafrika ziko nje ya bara la Afrika, ambazo zinajumuisha vitu vilivyochukuliwa enzi za ukoloni na ambavyo bado viko katika majumba ya makumbusho barani Ulaya. Ripoti hiyo inatoa wito kwa sanaa hizo za asili kurudishwa barani Afrika, ukiwa unalingana na juhudi zinazoendelea kwa sasa za kurudisha baadhi ya kazi hizo nyumbani. Victor Kenani ana maelezo zaidi.
Zamani za kale, lakini bado ziko hai. Nani mmiliki wa vitu hivi vya asili? Vizazi vya waliojenga falme zao au wale ambao vilichukuliwa kwao? Katika miji ya zamani ya wakoloni, sasa ni maeneo ya harakati ya kutaka vitu hivyo vya sanaa virudishwe Afrika. Hizi ni shaba kutoka Benin katika jumba la makumbusho la Uingereza. Ziliibiwa na wanajeshi wa Uingereza nchini Nigeria mwishoni mwa karne ya 19.
Those pieces, that art represents the essence of us.
Hivi vipande, hii kazi ya sanaa inawakilisha uhalisia wetu.
I need to be able to explain certain things about my being, certain things as to why I'm who I am and do things the way I do and think the way I do.
Baadhi ya sifa ambazo zinanifanya mimi niwe hivi na kufanya mambo vile ninavyofanya na fikra zangu pia.
And that's why
Ni kuhusu haki ya Afrika kumiliki sehemu ya historia yao. Sehemu ambayo mjadala unavuma zaidi ni hapa kwenye jumba kubwa la makumbusho nje ya mji wa Brussels, lililojengwa na Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji. Lilijengwa kutokana na faida ya mapato iliyopatikana kwa kufanyisha Waafrika kazi lazima kwenye mashamba ya mipira. Wale walioshindwa kukusanya walichopangiwa walikatwa mikono. Vitu vya sanaa kutoka Afrika vililetwa hapa kwa wingi.
Ukiangalia hapa unafahamu hii ni monogram ya Mfalme Leopold wa pili, mara 6 hapa na kwa ujumla mara 45 katika jengo zima.
Alikuwa mtu wa haiba yake kweli?
Hapana, hapana.
Lakini kwa kurejesha vitu hivi barani Afrika, kuna hofu kuhusu sehemu ya kuhifadhi na hatari ya ufisadi.
At this moment, no, absolutely not.
Kwa wakati huu hapana, haiwezi. Siwezi kuamini mtu yeyote kuwa makini. Sio kwamba wote ni wabaya, lakini ni kwa kuwa hawana uwezo wa kuhifadhi, hawana mfumo mzuri wa usalama. Thamani ya vifaa vingi hivi ni pesa nyingi. Watu hawalipwi vizuri. Ungefanya nini kama unalipwa mshahara chini ya $100 kwa mwezi?
Waafrika wenyewe wanapaza sauti, mabadiliko lazima yafanyike. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tulitembelea jumba moja la makumbusho ambalo linajikokota mjini Kinshasa. Profesa Bwachia anakiri kuhusu wasiwasi wa ufisadi hapa. Jumba jipya la makumbusho la kitaifa linajengwa kwa msaada wa Korea Kusini, sehemu ambayo itakuwa mwafaka kwa vifaa vya thamani vya Kongo vilivyoibiwa.
Pendant la colonisation, la Belgique, l'Angleterre et l'Amérique ont eu des loisirs, des plaisances, d'importer beaucoup, alors beaucoup des objets d'art à Bruxelles, à London, à New York.
Wakati wa utawala wa wakoloni, Ubelgiji, Uingereza na Marekani walichukua vitu vingi vya sanaa. Hii ni sehemu ndogo tu ya vile vinapatikana barani Ulaya. Kwa hiyo inabidi turudishe vitu vyetu. Ni bora kuwepo hapa kwa ajili ya raia wa Kongo.
Maafikiano kati ya Afrika na nchi za Magharibi inaonekana kama njia pekee ya kutatua tatizo hili. Ni mjadala ambao umetawaliwa na busara zaidi, na kwa upande wa Afrika hawana tatizo kugawanya kile kilichoibiwa kutoka kwao. Victor Kenani, BBC.
Na kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Dr. Mzalendo Kibunja, ni mkurugenzi wa makumbusho ya taifa nchini humo. Karibu sana Dr. Kibunja. Unadhani kwa nini Waafrika ndo kwanza sasa wanapata hamasa ya kutaka sanaa zao zirejeshwe?
Asante sana. Kwa sababu baada ya miaka 60 tangu uhuru, nadhani tumetengeneza taasisi zetu kiasi ya kuwa tunaweza kuchunga hizo bidhaa ambazo zilibebwa na wakoloni.
Kwa nini unadhani nchi za magharibi kama zina sita hivi kuziachia? Unadhani kwa nini hawakubali?
Kwa sababu ni vitu vya thamani kubwa katika turathi, ni turathi sio tu za Afrika lakini pia turathi za ulimwengu, na wakiwa nazo wanajivunia zaidi. Lakini nadhani mimi nasema hizi kama msomi na mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa la Kenya, tunasema hizi sanaa zirudishwe katika Afrika, katika zile nchi ambazo ziko tayari kuzichukua wapewe.
Unaposema zina thamani kubwa na unasema kwa wao ni swala la kujivunia, kwa hiyo kwa wao umuhimu ni ile kujivunia tu, hakuna kitu kingine ambacho wanapata.
Nadhani pia ni vitu ambavyo vina thamani kubwa kabisa, hata kama haviuzwi duniani, lakini ni kitu ambacho kina kivutio kikubwa, kwa sababu hizi ni vitu ambazo huwezi kuzipata ulimwenguni pahali popote.
Kwa hivyo ukiwa na kitu ambacho hakipatikani mahali popote, ni kwako tu peke yako, ni kitu ambacho kina thamani kubwa hata kama hakina pesa ambazo zinaletwa katika treasury za hizo nchi.
Kwa ujumla, kwa Afrika kwa ujumla, kuna mchakato wote ambao unaendelea kuungana pamoja ili kudai sanaa hizo?
Upo kabisa na inaendeshwa na lile shirika linaitwa Africom ambalo linaunganisha makumbusho yote ya Afrika kudai hizi zana ambazo zilichukuliwa. Na nadhani museum nyingi katika Afrika ziko na nafasi na pia ziko na sehemu ambazo hizi zana za zamani muhimu sana zinaweza kuwekwa. Pia kumbuka, pia tuna zana zingine ambazo hazikuenda Ulaya ambazo bado tunaziweka. Kwa hivyo kama tunazo saa hizi ni muhimu ambazo hazikuenda Ulaya, kwa nini pia tusipate hizo ambazo ziko Ulaya kwa sasa hivi?
Dokta, kwa kifupi tu, labda kama nitakuwa nimekosea, lakini Waafrika wana asili ya kwenda hata kwenye makumbusho kutizama sanaa zao. Unadhani inaweza ikaja zikaharibika tu? Kuna matunzo na watu wana hamu kweli ya kuona sanaa zao zikirudi nyumbani?
Ziko kabisa, kuna hamu, ziko kabisa. Na mimi nimeona kama mmoja mkurugenzi wa makumbusho ya taifa, naona Wakenya wengi sana wanakuja kuangalia hizi vitu, na tukiwaambia zingine ziko London wanasema zirejeshwe. Kwa hivyo hili si jambo tu la wakurugenzi wakuu wa makumbusho pia, lakini Waafrika ambao pia wanakuja kuona zile tulibaki nazo, wanataka hata hizo pia zirudi.
Shukran sana. Ni Dr. Mzalendo Kibunja huyo, mkurugenzi wa makumbusho ya taifa nchini Kenya. Huko Nigeria, watu 15 wamekufa kwa mkanyagano kwenye kampeni za uchaguzi zinazoendelea nchini humo. Hayo yametokea katika uwanja uliokuwa umejaa huko Port Harcourt muda mchache baada ya Rais Muhammadu Buhari kumaliza hotuba yake. Miongoni mwa masuala muhimu katika uchaguzi huu vilevile ni uchumi wa nchi hiyo. Nigeria imetoka kwenye hatari ya kuporomoka kwa uchumi, lakini bado inategemea sana sekta ya mafuta. Huku bei ya mafuta ikiendelea kushuka, baadhi ya Wanigeria wanaangazia kilimo zaidi. David Nkya ambaye yuko Abuja na taarifa hii.
All Nigerians.
Tangu kuingia madarakani kwa Rais Muhammadu Buhari mwaka 2015, aliazimia kupanua wigo wa uchumi wa nchi hii. Miongoni mwa sekta ambazo serikali ya Nigeria inapania kuwekeza katika kukuza uchumi wake ni kilimo. Na hapa katikati ya mji wa Abuja tayari chakula kimefika, ambapo kimetoka kwenye mashamba mbalimbali ya nchi hii. Na serikali inataka kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa chanzo kikuu cha mapato ambacho kwa sasa kimeshikiliwa na mafuta ya taifa hili. Na kubwa analofanya ni kuhimiza wananchi wake kushika jembe na kurejea mashambani. Na baadhi ya Wanigeria wanakumbuka ujumbe huo. Kehinde Shotonwa alikuwa anamiliki kampuni ya ulinzi, lakini miaka 4 iliyopita akaamua kujihusisha na ukulima. Anasema kuhusu msaada kutoka serikalini, maneno yao hayaoani na vitendo.
The government is not doing enough. We have bad roads.
Serikali haitendi kile inachotakiwa kutenda.
We don't have good storage system.
Tuna barabara mbovu, hatuna maeneo ya kuhifadhi mazao yetu.
For example, the whole of Kuje area, you don't have any silo.
Kwa mfano, kwa eneo lote hili la Kuje hatuna ghala hata moja.
So when you harvest your crops, where do you store them? Now the farmers are forced to sell off their produce at farm gates to whosoever comes to buy because there are no storage facilities.
Kwa hiyo ukivuna mazao yako unahifadhi wapi? Sasa wakulima wanalazimika kuuza mazao katika milango ya mashamba yao kwa yeyote atakayekuja kununua.
Kuhusu malalamiko ya Kehinde, tulimuuliza Audu Ogbe, waziri wa kilimo wa Nigeria.
As at today, the ratio of tractors to farmers in Nigeria is one of the lowest in the world.
Idadi ya matrekta ikilinganishwa na wakulima nchini Nigeria ni mojawapo ya idadi ndogo zaidi duniani.
We forgot agriculture for nearly 40 years. We forgot agriculture.
Tulikuwa tumesahau kilimo kwa takriban miongo minne.
So there are no tractors, no harvesters, no water pump, no irrigation.
Kwa hiyo hakuna matrekta, hakuna pembejeo, hakuna mabomba ya maji, hakuna umwagiliaji.
That's true. But we started a program called the Anchor Borrowers Program, which is an intervention program by the central bank.
Lakini tumeanza mradi unaofadhiliwa na Benki Kuu.
Na hiyo ndio changamoto ambayo Kehinde anakabiliana nayo. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na mapigano kati ya wafugaji na wakulima nchini Nigeria, ambapo mifugo huharibu mimea ya wakulima. Na wakati tunawasili katika shamba la Kehinde, mifugo mingine ilikuwa inaondoka baada ya kuvamia mimea yake.
For a farmer, 80% of the risk we face is that of the cattle and the herdsmen.
80% ya hatari tunayokabiliana nayo ni wafugaji na mifugo yao.
I'll tell you something personally. This morning, I got a report that my big banana plantation has been brought down by cattle and the herdsmen.
Asubuhi ya leo nimepata taarifa kuwa shamba langu kubwa la migomba limeharibiwa na ng'ombe. Pia niko na shamba la korosho ambalo majani yake pia yamekatwa, na tatizo ni kwamba hakuna pa kukimbilia na serikali haitusaidii katika hilo.
I also have a cashew plantation nearby, which the leaves have been cut down to feed the animals.
Japo ni jambo linaloleta faraja kwamba kupanua wigo wa vitega uchumi kunaondoa utaratibu wa kutegemea uchumi wa mafuta peke yake, serikali bado ina kazi kubwa ya kushawishi wa Nigeria kwamba ina nia na ari ya kutekeleza wajibu wake. David Nkya, BBC, Abuja.
Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhura. Manchester United na Paris Saint-Germain wamefunguliwa mashtaka na bodi inayosimamia soka Ulaya UEFA kufuatia mechi yao ya jana ya mchujo uwanjani Old Trafford. United wameshtakiwa kwa kosa la mashabiki wao kurusha chupa na vitu vingine uwanjani na kuzuia njia. PSG wanakabiliwa na mashtaka ya kuripua fataki, kurusha vitu uwanjani na kusababisha uharibifu na usumbufu. Mabingwa hao wa ligi ya Ufaransa hata hivyo waliibuka washindi katika mechi yao kwa kuichapa Man U 2-0 kutoka kwa magoli ya nusu ya pili kutoka kwa Presnel Kimpembe na Kylian Mbappe. Kichapo ambacho kimezua mjadala mkali kuhusu fomu ya Man U ambao wameonyesha kuimarika chini ya uongozi wa Solskjaer, lakini je, wameiva ukilinganishwa na vigogo wengine Ulaya? Na pia imesababisha ubishi iwapo Solskjaer anastahiki kupewa mkataba kama meneja mkuu wa klabu hiyo au vipi? Mauricio Pochettino anasema kwamba hajashangazwa na kukua kwa ghafla kwa winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho ambaye ameng'ara sana katika ligi ya Bundesliga mwaka huu. Pochettino anasema huku Spurs wakiwa wamejiandaa kukutana na klabu hiyo ya Ujerumani katika mechi za klabu bingwa Ulaya duru ya mchujo, Sancho mwenye umri wa miaka 18 anajiunga na Wajerumani hao kutoka Man City mwaka wa 2017. Tayari amewafungia magoli 8 na kusaidia magoli mengine 10. Kuna tatizo upande wa Tottenham kwani Danny Rose, Harry Kane, Dele Alli na hata Ben Davies wanaendelea kuguza majeraha mbalimbali, hawatakuwepo uwanjani. Eric Dier na Erik Lamela walishiriki mazoezi leo. Ajax wanakaribisha nyumbani mabingwa watetezi Real Madrid. Anthony Joshua atapigana kwa mara ya kwanza kabisa nchini Marekani mwezi Juni akitetea ubingwa wa IBF, WBA na WBO zote dhidi ya Marekani Jarrell Miller. Joshua mwenye umri wa miaka 29 atapambana na mwanandondi huyo Miller ambaye hajashindwa hata pigano moja nyumbani New York. Japo Miller amepata ushindi mara 23 na draw moja, hajawahi kupigania taji la ubingwa wa dunia. Akiwa na umri wa miaka 30 anatazamiwa kuwa mpinzani wa uzito zaidi ambaye Joshua amewahi kukabiliana naye. Joshua anasifiwa kwa usafi wake katika ring na wepesi, lakini Miller au Big Baby kama anavyofahamika ameshinda mapigano 20 kwa knockout. Ni hayo katika michezo. Kwako Zuhura.
Big baby. Haya, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu turathi za asili ya Afrika zirejeshwe au watutunzie. Tunaanza naye Awami Hassan. Ye anasema ni vyema tu wakazirudisha turathi za kiasili Afrika ili nasi tunufaike navyo kiuchumi na kihistoria. Vile vile tunakwenda kwake King Majuto kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema hata kama vikirejeshwa haviwezi kusaidia chochote kwa sababu tayari walioviiba vinawanufaisha. Na Meshak Fundi yeye anasema warudishe haraka tuzitunze wenyewe. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na basi tukiachana na mambo ya Big Baby, sisi tuage hapa. Hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho majaliwa inshallah. Mnaitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Leo.